Jim, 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 jim. Yeah, it's your boy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania, King of New School. Tunamwongelea Ibraah kutoka Konde Gang Worldwide Music. Tunajua ni lebo ambayo inakuja kasi sana na inakuja juu sana kuja kumfunika msanii ambaye ameanzisha hizo record label Bongo. Tunajua Wasafi saizi kwa Konde Gang imekuwa kama zimekuwa level moja, lakini kwa siri sana. Ukiangalia labda tuseme Harmonize akija siku akafungua TV ya Konde Gang akafanya event fulani kama za Wasafi, inaweza zikawa zinalinganishwa, kwa sababu hata ukija kucheki kwamba Alikiba ni msanii wa muda sana na ameanza game kitambo na kina Tunda Mani, amefanya game na wakali kibao wa kipindi hicho. Na ukija kuangalia alikuja kufananishwa na Diamond Platnumz kipindi cha nyakati za mwisho wa 2015, ikawa timu Kiba timu Diamond. Kwa tusije kushangaa mbeleni kwamba ushindani wakati ya hizi timu Konde Gang na timu Wasafi zikawa zinashindanishwa, kwa sababu Harmonize yupo kasi na anakuja juu kwa sababu kuna watu wako nyuma yake na watu hao basi wana mipango mizuri na yeye na malengo yao wanataka Harmonize afike mbali. Ya itakuwa fresh kwa sababu ukija kuangalia Wasafi na wenyewe wanajipanga kumataki, kwa hiyo ni kitu kigumu, lakini Harmonize tumeona ameisimamisha ngoma yake ya Jeshi trending namba 1 kwa takribani siku 6, mpaka leo ameamua posti kwamba nimeona ngoma yangu hamna msanii ambaye anaweza kuishusha, kwa hiyo imebidi kwamba nifanyaje, nimwachie King Ibraah aachie ngoma yake tuendelee. Yani tunajua leo itakuwa ni siku ambayo Ibraah TZ anarelease ngoma yake mpya na ni Chinga. Tunajua Chinga Jeshi ni watu ambao wanakuambia walipitia hali ngumu, kwa hayo majina walijipa kwa sababu walikuwa kwenye hali ngumu. Kama Harmonize ameexpress au ameliongelea hili swala lake la kwamba hiyo nyimbo yake ya Jeshi kuna kipindi alikuwa anapitia wakati mgumu, na hicho kipindi ni kipi? Ni kipindi ambacho ametoka record label ya Wasafi akawa anadaiwa madeni mengi, huku ukija kuangalia anatakiwa release ngoma, anatakiwa achie album, kwa pesa zikawa zinampiga chenga, huku akawa anadaiwa, anasumbuliwa na Sallam SK hela hela. Lakini juzi kati baada ya kumaliza deni la milioni 600 kwa msanii Diamond Platnumz, tumeona Harmonize amekuwa na furaha na anatoa vijembe kama kawaida. Na kitu ambacho Harmonize alilipia Wasafi ni kitu kwamba alitakiwa alipie YouTube channel, alipie Instagram na alipie mitandao yote ambayo Wasafi walimfungulia. Ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa anadaiwa kama milioni 600. Kwa usijiulize Harmonize alikuwa anadaiwa bure. Harmonize alikuwa anadaiwa kwa sababu ilibidi anunue kila hati ya Wasafi kwa hela yake. So kusubscribe pia na kutupisha comment yako. It's your boy hapa. We out.